People, this is Fashionista na kama kawaida uko na mimi Roseman Ferre. Najua hatujaonana siku nyingi, lakini nilikuwa hapa kukupikia mambo mazuri, na kama unavyoona niko maeneo mapya, niko kwenye new set. Hii yote ni kuletea mtazamo mpya wa Fashionista, lakini tuendelee kiserious basi kuweza kuyafanya yote haya ambayo tuna discuss hapa kwenye Fashionista. Na tumezoea basi tuko hapa kwa dakika 30, lakini this time around tumeongeza muda. Hii ni kutokana na maoni yenu ambayo mnatupa na vingi ambavyo tunatamani kwa kuwapa ndani ya Fashionista. Of course, tuko na trending review na leo tutaongelea kuhusiana na Swahili fashion. And guess what? Nimekuletea Male Model of the Year 2022 na Female Model of the Year 2022. Lakini bila hiyo, bila kusahau, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa sababu nilikuwa nominated kwenye Swahili Fashion kama Fashion Journalist of the Year, lakini nyinyi hamkukaa mbali mkanipigia kura. Hatukuweza kuichukua, lakini kuwa pale inamaanisha kikubwa kwetu. Yes, sasa nikuletee hawa watu tuweze kudiscuss mambo mengi yaliyotokea kwenye Swahili Fashion, lakini waweze kutuambia experience na kwa undani zaidi kuhusiana na Swahili Fashion. Karibuni.
Hey.
Hello.
Hey.
Hi, what's up?
Good.
Hongera.
Asante.
Hi. Karibuni.
Thank you.
Karibuni ndani ya Fashionista. Naona mmeniletea tuzo jamani.
Yeah.
Mliona sijapokea paka kwa mnaniletea zote.
Yeah, kujifariji sio mbaya.
Okay, nimewatambulisha kama male of the year, male model of the year 2022 na female model of the year 2022. Najua nimetoka kuwatambulisha kama male na female model of the year kwenye Swahili Fashion 2022, lakini mimi natamani uwafahamu zaidi au mwenyewe natamani kuwafahamu zaidi, japo sura sio ngeni, lakini yes, jitambulishe, wewe ni nani na tuzo nini, mambo kama hayo. Yes.
Okay, kwa majina natumia Rio Negro as a model. Okay, kama alivyotambulisha kwamba nimewon an award ambayo ni Male Model of the Year 2022. Yeah.
Unampa mtu urahisi wa kukuamini. Hii ni kazi yangu. Ukishamuonyesha mtu hii ni kazi yangu, inakuwa rahisi yeye kukuamini. Sisi Cutting Master tunatamba, yani tumeshatoka kwenye kujitangaza, sasa hivi tunatamba. Oa, si tunanyoa, si ni noma. Unajua sasa kwa hao ambao bado hawajaanza sana kufanikiwa kufika kwenye mabrandi majina makubwa, tujifunze sana. Sisi tuna mind sana kuona. Mimi nachukia kinoma noma nikimkuta mteja kanyolewa vibaya. Yaani na mind mwanangu kabisa, natamani huyo kinyozi ningemkamata nimpige hata makofi. Sure. Kwa sababu unakuta mteja kanyolewa, yani kwamba ni sehemu tu ya kufanyia tu finishing ya mwisho, uchukue labda namba 2 ufute. Mtu hajachukua hiyo kitu, kamwacha mtu bonge la bonge la punk, yani ovyo ovyo. Kwa tujifunze vinyozi, tujifunze sana. Na wateja ambao pia tunakuwa tunahitaji huduma kunyolewa, kunyoa ni kitu sensitive sana. Usichukulie poa. Usiseme tu kwamba naenda kutoa tu nywele. Kanyoe sehemu ambapo unaweka kwamba utapendeza. Ukifika la sivyo muulize mwenzio ambaye kapendeza. Alafu tusipende tusiwe wa Tanzania tuna kihoro. Yani kuna kidude fulani tunacho. Ukimwona mwenzio kapendeza muulize. Na wewe utakayeulizwa mjibu uliponyolea ni wapi. Hata kama sio cutting master muelekeze, mimi ninanyoleaga sehemu fulani, ili umpe yule kinyozi mwenzie mashavu, yule jamaa yako pia aweze kupendeza, kwa sababu akienda akinyolewa vibaya akija ukianza kumcheka ni dhalili hiyo.
Siku ya leo nilikuwa kwenye new set na sikuwa peke yangu, nilikuwa na Male Model of the Year Swahili Fashion 2022 na Female Model of the Year Swahili Fashion 2022. Lakini pia nilikuwa na interview segment ambayo tuliongelea mambo mengi kuhusiana na skincare and of course fashion court ambao tulidadavua mambo mawili matatu kuhusiana na nyimbo ya Mrua ya Hamisa Mobetto, bila kusahau trending reviews and of course hairstyle. Na hii ilikuwa ni Fashionista ya SC Bongo ndani ya StarTimes na mimi Roseman Ferre. Till next time, bye bye.
Na makeup, urembo, style. Na makeup, urembo, style. Na makeup, urembo, style. Na makeup, urembo, style.